Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo watazamaji na wasikilizaji wangu. Ninyi ni watu special sana na wakaribisha tena kwa neno la Mungu. Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako wakati huu. Wakati muhimu umetutunukia tena kwamba Bwana ukapate kuzungumza nasi. Nitumie kama chombo chako kufikia watu wako kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Haleluya. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, na katika kila jambo kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo nimekuja na ujumbe kwamba kabla tufanye lolote tumjulishe Mungu kwanza. Haleluya. Watu wengi hukosea mara nyingi. Badala ya kupeana haja zao kwa Mungu, badala ya kupeana mahitaji yao kwa Mungu, huwa wanatangulia kupeana kwa wanadamu. Wewe ni mgonjwa ndio, usiende kwa daktari kabla kuomba. Haleluya. Una kazi ndio, usiende kwa ofisi fulani kufanya interview kabla haujaomba, hujawasilisha ujumbe wako kwa Mungu. Haleluya. Wewe ni mwanafunzi, usiende chuoni, usiende shuleni, iwe shule ya chekechea, iwe msingi, iwe shule ya sekondari au chuo cha kadri au chuo kikuu. Kabla uondoke, wasilisha haja yako kwa Mungu. Unataka Mungu akutendee nini kwa siku hiyo? Uenda hata mna mtihani, unaenda kufanya mtihani, unataka kupasi mtihani, mwambie Mungu kwanza kabla kuenda kukalia mtihani. Mwambie Mungu kwanza kabla hujafanya jambo lolote. Haleluya. Usifanye jambo alafu baadaye mambo yakiharibika ndio unaenda kuconsult Mungu. Ati unauliza Mungu, sasa nifanye namna gani? Ishaharibika. Mungu anasema msijisumbue kwa neno lolote, na katika kila neno kwa kusali na kuomba haja zenu zijulikane na Mungu. Haleluya. Praise Jesus. Haja zako ni zipi mpendwa siku ya leo? Mpeana kwa Mungu. Wasilisha mahitaji yako kwa Mungu. Yeye ndio kila kitu. Ukiamini kwamba Mungu ana majibu ya kila maombi yako, hautaenda kwa mwanadamu. Maana wanadamu ukienda kwao, ukimwambia jambo lolote lako kwamba nililala njaa, atakutangaza kijiji chote. Ataambia yule na yule mwingine. Anaambia unajua huyu alilala njaa. Anaambia yule mwenzake kwamba usiambie mwingine. Na yeye huyo mwingine anamwambia mwenzake, anamwambia lakini usiambie mtu. Anaambia mwingine lakini usiambie mtu. Mwisho kijiji chote kinajua shida yako, mahitaji yako. Kama ungemwambia Mungu, Mungu hawezi kukutangaza. Yeye atakusikiza na atakutimizia. Haleluya. Usiwache kuomba, maana hiyo ndio mawasiliano yako na Mungu. Wasilisha ujumbe wako kwa Mungu kabla hujawasilisha kwa mtu yeyote. Praise Jesus. Kuna shida ingine hata kwa Biblia huko Mwanzo, unaona kwamba unapata kwamba Ibrahimu alikuwa hana mtoto na mke wake Sarai akamwambia, chukua kichakazi chetu Hajira ukazae naye mtoto, maana mimi nishazeeka. Ibrahimu badala ya kuuliza Mungu kwanza hili jambo kama ni nzuri, akaona hiyo ni jambo nzuri, maana ashapewa msichana mdogo kama ruhusa ambayo Bwana kwamba aweze kuzaa naye, na huyu ni mke wake ambaye amempea ruhusa. So, bila shaka nani akaanza tu mambo yake yale walifanya wakapata mtoto Ismaili. Haleluya. Alafu mwisho wakati ambapo anafukuzwa, mke wake anasema anafukuza huyo nani aondoke kwa boma lake, hamwambii Ibrahimu sasa hafukuzi Hajira na mtoto wake Ismaili, anaenda kwa Mungu, anaenda kukonsali, anauliza Mungu nifanye namna gani? Mwanzo alipopata huyo mtoto, yale alifanya ndiye apate huyo mtoto, hakuuliza Mungu. Sasa wakati ambapo mambo yameharibika ati anataka kuuliza Mungu. Anza jambo lolote na Mungu na umalize na Mungu. Praise Jesus. Huwezi kupeana ati Mungu ni last resort. He must come first. Lazima akuje kwanza kwa mambo yako yasiharibike, ndio uende kwa Mungu ati akayatengeneze. Hata Mungu hakutengeneza, alimwambia vile mimi nakubaliana na mke wako. Vile anasema Hajira pamoja na mtoto Ismaili watoke kwenye boma hili lako waende, hivyo ndivyo mimi nakubaliana na Sarai kwamba ikue hivyo, wacha watoke waende.
Haleluya! Wakati umekosea, umeharibu tayari, ukienda kwa Mungu huenda hautatengeneza chochote. Ni vizuri ukabidhi Mungu ile ambayo unahitaji kwanza. Anasema msijisumbue kwa jambo lolote. Haleluya! Katika kila neno kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Kuna watu wengi hata Mungu akiwatendea jambo gani nzuri, hata kama ni liwe ndogo tu, hatasema asante. Hata hawa katika maisha ya kila siku, kuna mtu unaweza hata kumsaidia na hana shukurani, anachukua tu na kuenda, anasaidika tu na kuenda, hana shukurani. Kuna watu wa tabia ya namna hiyo, na Mungu anasema katika kila jambo kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haleluya! Tuwe watu wa shukurani, tuwe watu wa kutambua kwamba Mungu ametutendea, na kabla hatutendee tumpatie yeye kwanza, kabla ndio akitutendea tuende kwake kwa kushukuru. Tusiongojee yaharibike alafu tuanze kublame Mungu. Tuseme Mungu, kwa nini? Mbona mimi hivi? Mbona yamenitendekea hivi? Ulianza na yeye. Ndio kwanza mwisho wakati yameharibika ukuje kwake ati unaomba suluhisho, haiwezekani. Weka Mungu mbele yako, mbele ya kila kitu chochote. Haleluya. Tuombe. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji wangu. Naomba kwamba umpe hekima, mpe maarifa, umpe ufahamu, akaelewe jinsi ya kutenda katika maisha yake, kwamba kabla afanye jambo lolote akuite wewe katika maombi, na wakati umemtendea pia awe na ile hali ya kushukuru, maisha yake yatakuwa mazuri. Naomba wape neema ya namna hiyo ili ikapate kuwasaidia nyakati hizi za mwisho. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.